Hii leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2023 umefanyika uzinduzi wa huduma mpya ya meli za mizigo za kampuni ya Emirates Shipping Line kutoka China hadi Dar es Salaam, ambao utaimarisha zaidi ya ufanisi wa bandari hiyo, kwa kuwa awali meli za mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam zilikuwa zikichukua muda mrefu mno. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile jijini Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa huduma hizo na ujio wa meli ya CUL Manila iliyokuwa ikitokea nchini China, ambapo amesisitiza kwamba jitihada za serikali katika kuongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam ndizo zinazoleta huduma hizo. Meli ya CUL Manila iliyowasili jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza ina urefu wa mita 212.51 na upana wa mita 32.24 na uwezo wa kubeba makasha 2800 ya futi 20.
Hivyo uwekezaji huu ulioletwa sasa na wenzetu unaenda sambamba na jitihada ambazo rais wetu anafanya. Hii ni fursa nzuri sana ambayo sikumbuki kama imetokea hivi karibuni, na wafanyabiashara wengi wamepiga simu kupongeza uongozi wa Rais Samia.
Sisi kama Bandari ya Dar es Salaam kila siku tunaongeza na kuimarisha huduma zetu, na tunaendelea kuwahakikishia Emirates na wengine wowote wenye nia ya kuja kufanya biashara na Bandari ya Dar es Salaam, tunaendelea kuwakaribisha. Serikali inachukua hatua kubwa kuhakikisha miundombinu pamoja na vifaa vinapatikana kwa wingi.
The new service, you can ship cargo from China to Tanzania in as little as 22 days. This has reduced the transit time from China to Tanzania a lot, and we expect more cargo movements from between Tanzania.